Nimefika na namba, piga chini, stand by ingii. Na mimi niko abiria. Nikauza konda, kwani gari si inaenda Tunduma, kwani hapa nani stand kuu haingii? Hatuingii stand kuu. Wote wa Mbeya mjini piga chini. Kabisa mfiki stand.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya kupitia kikosi cha usalama barabarani kimesikitishwa ama limesikitishwa na kitendo cha baadhi ya madereva na makondakta ambao wanawateremsha abiria katika eneo la Nane Nane na kupitiliza kwenda Tunduma na nchi zingine jirani ama wilaya zingine za mkoa wa Mbeya. Jambo hili ambalo limekuwa kama kawaida sasa katika mkoa wa Mbeya limemtokea pia kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya, ama kwa jina lingine wanaita RTO, ambaye anashuhudia mbele ya madereva na makondakta kwamba aliteremshwa katika kituo cha mabasi cha Nane Nane, na alipohoji kwa nini hawaendi huko katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mbeya, aliambiwa shuka chini. Na kweli akatii kushuka chini, lakini ndipo akaamua kuitisha kikao baadaye ili kuwekana sawa na kutoa rai kwa madereva wote, makondakta pamoja na baadhi ya wanaohusika na masuala ya usafirishaji kwamba jambo hili litakapoendelea, kama halitakoma, basi yeye atawafurahisha kwa kusimamia sheria kisawasawa. Tumsikilize RTO Mbeya.
Tumetoka safari na mimi nikiwepo RTO. Nimekaa kitendo, nimekaa sio kama RTO, kama abiria. Nilimwambia mfawidhi, lakini baadaye nikaongea naye. Nimefika na namba, piga chini, stand by ingii. Na mimi niko abiria. Nikauza konda, kwani gari si inaenda Tunduma, kwani hapa nani stand kuu haingii? Hatuingii stand kuu. Wote wa Mbeya mjini piga chini. Kabisa mfiki stand, piga chini. Mimi nikapiga chini na begi langu nikashuka nikapiga chini. Lakini nikasema mimi RTO napiga chini. Alafu nakuwa mnyonge hivi, hawa inakuwaje hawa watu wengine? Nikamshirikisha, tukataka kuchukua hatua kali, lakini baadaye akasema sasa manager, kwa sababu imenigusa mimi mwenyewe, conflict of interest, tuwaite kwanza. Ndio sikio nikaanzisha wazo kuita kikao. Nikamwambia manager tuwaite kwanza tukae nao. Abiria wateseka sana. Wewe mtu amekaa tiketi yake unataka umshushe hapa. After unamwambia kibabe piga chini. Utafikiri hana haki. Piga chini. Baadaye akaniambiaje? Baadaye wakaona siku na mtu alikuwa anaangalia angalia, kuna mmoja na ananiangalia hivi. Si machale alikuwa anamcheza. Akaleta mzee, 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 panda ile pale ile itakufikisha mjini. Yaani mimi nikashike bomba, gari imejaa, niambia mimi nishuke, nende nikashike bomba kule kwa shida gani bwana? Kwa hiyo nikashuka nikatafuta usafiri wangu. Nikataka nichukue hatua kali, lakini nikasema kwa sababu imenigusa mimi mwenyewe, ngoja niliachie. Mimi nimepigwa chini Nane Nane. Na hii kampuni sitaki kuitaja, mwenyewe anajua. Alinipigia kuniomba nisaidie maombi, mambo ya maombi, maombi. Maombi tupeleke kwenye nyumba za ibada, hapa tupate utaratibu. Magari hayaingii stendi. Hasa magari ambayo yanapita hapa, yametoka Dar, yametoka Dodoma, yametoka wapi, yanakwenda huko Tunduma na kuendelea. Mfawidhi atanirekebisha kama nakosea. Uelewa wangu mimi wa siku nyingi na uzoefu wangu kwamba na ninaposafiri kila stendi mpaka za wilaya tunaingia. Stendi zote natakiwa uingie. Hii stendi kubwa ya mkoa, sio ya maelekezo umeyatoa wapi? Na sisi tunataka tuingie tukague, na watu waingie kwa sababu gani? Kuna mapungufu mengi. Sasa sisi tunataka tuone hapa. Tukague logbook, tuone madereva wako wawili bado wako vizuri, hawajanywa pombe huko njiani. Yaani tuwaone tukague. Ndio maana ni logic ya kuweka kila stand watu waingie. Pia ndio maana sisi tuko tuangalie, tufuatilie mwenendo wa madereva. Tuangalie kama watu hawajazidi kwenye gari. Ndio maana unakuta sisi tukisafiri unakuta mtu mwingine anashusha watu njiani, shukeni. Yaani huo ujanja wa kizamani. Na siku hizi tunaelimisha sisi. Ujanja wa kizamani. Mnafika mtaka kuingia stand mkiona mmebanwa, nyinyi shukeni hapa, subirini kwa pale mbele. Unamdanganya nani? Na abiria siku hizi wanasema hii gari imeshusha watu sehemu fulani. Kwa hiyo magari kuto kuingia stand. Yale magari yanayokwenda Tunduma, yanayokwenda Sumbawanga, ambayo yanapita hapa yametoka mikoa mbalimbali. Tafadhali hakikisheni maagent gari inaingia hapa. Lisipoingia nitakufurahisha. Mimi sitaki ugomvi, mimi nakufurahisha, sitaki ugomvi na mtu. Kwa sababu usifanye vitu ambavyo vinaingia kwenye interest yangu. Nimeanza kueleza interest tunatofautiana. Yaani faida kwenye kazi hizi kila mtu ana faida yake. Mimi faida yangu ni kwamba utaratibu umefuatwa, mambo yanaenda vizuri, mambo yako salama, mimi ndio faida yangu. Mimi sina faida nyingine ya pesa. Sipati pesa mimi kwenye hii. Mimi pesa napata mshahara, lakini mshahara huu kwa kufanya kazi kusimamia utaratibu.